CRDB Confederation Cup hapa visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amani siku ya Jumapili. Tuko na Nasra Khalfan naye tayari yuko hapa kwa ajili ya kuishuhudia finali hiyo. Ni Young Africans dhidi ya Azam FC kwa mara nyingine tena, mara baada ya msimu ulioisha kucheza finali hiyo pale katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga, na safari hii imehamia hapa visiwani Zanzibar. Young Africans aliondoka na kombe pale Mkwakwani. Safari hii vipi Azam FC wao wamejiandaaje na watakuwa tayari kuliachia kombe hilo kwa mara nyingine mbele ya Young Africans? Tumelishuhudia likiwa zuri linalopendeza na kuvutia. Karibu tumsikie ana lipi la kutuambia. Mzee wa ngumi, je, vipi?
Naam. Kwema, alhamdulillah, vipi nawe?
Safi, mambo yanaenda.
Alhamdulillah.
Sasa kwanza umeionaje?
Safi, alhamdulillah.
Sawa, tunaelekea kwenye fainali ya CRDB Confederation, Young Africans dhidi ya Azam. Tuambie namna ambavyo umeitazama Young Africans msimu huu, ubora wake, nini hasa kinavutia kuwatazama kwanza?
Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukawa unavutiwa kutoka kwa Young Africans kwa ajili wana defend vizuri, wana possess vizuri, wana attack vizuri, wanacheza kwa plan, wanaweza kuadapt kutokana na mpinzani ambaye wanacheza naye. Lakini ni timu ambayo unaweza kusema kama ipo kwenye climax, ipo kwenye peak ya juu kabisa, hususan kwa wachezaji ambao waliopo nao. Kila mchezaji mmoja mmoja ameweza ku raise standard yake ama performance yake kwa kiasi kikubwa sana. Ni msimu ambao wachezaji wengi wa Young Africans wameperform kwa kiasi kikubwa sana. Baka na Diarra wote wawili wale ma center back wameperform kwa hali, of course watu wanashauku na hichi ambacho amekifanya Ibrahim Bacca kwa ajili ndio msimu wake wa kwanza full, ukiacha na msimu uliopita nusu. Kwa hiyo ni kama wamekuwa excited sana, lakini Dickson Job naye amefanya kazi kubwa sana yao, msimu wake wa kwanza umekuwa mzuri sana. Khalid ameendelea kumaintain. Aziz ndo msimu wake bora kabisa ndani ya Young Africans, zaidi ya magoli karibu 30 amechangia, goal and assist, goli 21, assist 8. Sijui kina Max Nzengeli msimu wake wa kwanza tu, lakini amefunga takriban magoli 11. Sio kitu rahisi kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo, mazingira mapya, hali ya hewa mpya, partners wapya, lakini mchango wake umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo kwa Young Africans vinavyovutia ni vingi, umekuwa msimu wao bora sana, kila mchezaji ameperform kwenye ngazi ya juu mno.
Sawa, kwa Azam FC yeye amemaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na wao wanajivunia nafasi hiyo. Imekuwa misimu takriban mitatu minne imepita, wanashika nafasi ya tatu. Safari hii ni nafasi ya pili. Ubora wao uko wapi Azam FC wanaenda kucheza fainali na Young Africans?
Kwanza credit kwa uongozi wao. Moja ya vitu vikubwa sana ambavyo wamefanya season hii ni kudumu na bench lao la ufundi kwa muda mrefu sana. Kwenye msimu uliopita nyakati kama hizi nafikiri walikuwa washapita karibu makocha watatu, lakini season hii mwanzoni mpaka hivi sasa mwisho kabisa mwa season wamebaki na kocha yule yule. Amewatengenezea identity ya uchezaji, kuna structure, kuna maelekezo ambayo unayaona kutoka kwenye kiwanja cha mazoezi ambayo yanafanyiwa kazi kwenye kiwanja cha mashindano, na ndio maana wachezaji wengi wa Azam pia season hii wameperform kwenye ngazi ya juu. Timu ikiwa haichezi kwenye formula maalum ni ngumu kuona wachezaji wengi wanaperform kwenye ngazi ya juu. Unaweza kukuta mmoja wawili, mtu atumie tu ile individual talent yake, lakini ukiona hadi kuna group kubwa la wachezaji wanafanikiwa kuperform kwenye ngazi ya juu, manake kuna system maalum ambayo wanatumia kuicheza. Kwa kila mchezaji anajua majukumu yake. Wale mafullback wawili wakienda mbele, Pascal pamoja na nani yule mtu wa Mbeya yule Lusajo, wakienda mbele sio kwamba wataenda tu kwenye makona yale kama mafullback wanavyofanyaga kwamba waende kwenye kona afu wapige cross. Kuna muda wanaingia ndani, ndio maana Lusajo pia nani Msindo amefunga magoli ya kutosha kwenye ligi, Lusajo pia hivyo hivyo, wanaingia kwenye karibu na penalty area. Wakiingia vile, maanake mtu kama Sila yeye ambaye anapenda kupokea mpira ili atumie sasa technique zake zile kutafuta one against one, atoke labda atumie na pesi yake.
Fullback akiingia ndani manake asha attract either akili ya winga ama fullback. Kwa hiyo atakayebaki pembeni ni mmoja, winga ama fullback. Kwa hiyo Sila anapata mpambano wa mtu mmoja dhidi ya mmoja, na yeye ni mzuri kwenye maeneo kama hayo, unakuta na yeye anafanikiwa kuonyesha uwezo wake. Mwishoni hapa Kipre ametumika kama false number 9, mshambuliaji ambaye sio halisia wakati. Anapewa uhuru wa kwenda pembezoni mwa uwanja kushoto kulia, akiamua drop deeper ana drop kwa ajili, ana uwezo wa kukokota mpira kwenye umbali mrefu, ana uwezo wa kutoka kwenye msitu wa wachezaji. Kwa hiyo naye amefanikiwa pia kuonyesha performance nzuri. Yahya Zaidi ambaye toka ajiunge na Azam FC ni kama mchezaji ambaye alikuwa yupo yupo tu, lakini hakuwa na mchango mkubwa kiasi hicho, lakini Dabo akaona huyu ni mchezaji ambaye amtoe kwenye eneo la kiungo la juu amrudishe kwenye kiungo wa chini, na kwenye eneo hilo ameperform vizuri sana. Yeye ni moja ya mhimili wa timu kwa season hii. Mafullback wawili wakihama wanabaki ma center back wawili nyuma, Yahya anakuwa karibu nao, anasaidia timu kutoka nyuma kule. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo yametoka kwenye bench la ufundi, na hii inatokana na imani ya uongozi kuwaamini hawa makocha waliopo hivi sasa wa Azam. Kwa hiyo wamefanya kazi nzuri sana kwenye viwanja vya mazoezi, wametumia sifa za kila mchezaji kuinufaisha club, na ndio maana inaonekana wachezaji wengi wameperform kwenye ngazi ya juu sana, tofauti na misimu mingi nyuma walikuwa uelewi hata Azam wanacheza namna gani, lakini kwa season hii Dabo amewatengenezea mhimili mzuri sana wa timu. Nategemea hichi ambacho wamekipanda season hii kiende kikawalipe zaidi kwa season ambayo inafuata.
Aziz Ki na Faisal Salum ni nyota ambao wamezibeba timu zao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na michuano mingine. Wanahamia kwenye fainali hivi sasa. Unawaona wakienda kucompete na vita mpya tena kuendelea hapo siku ya Jumapili?
Of course inabidi wafanye kila namna kuinufaisha timu, sio tu kwenye kufunga peke yake. Ikiwezekana kutengeneza watengeneze, ikiwezekana kuikwamua timu nyuma, kusaidia kwenye defending, waende wakazisaidia zaidi club zao, wasiegemee kufunga goli. Ni tukio la mwisho kwenye mpira. Kuna baadhi ya matukio ambayo yanaanza alafu ndio goli linatokea. Kwa hiyo ile ni ended product. Kwa hiyo lazima mchezaji ujihusishe kwenye kila kitu, lakini tunazungumzia wachezaji wawili ambao ndio matop scorer wa hizi timu zote mbili. Faisal amefunga magoli 19, Aziz amefunga magoli 21, bado hujajumlisha pia magoli ambayo ameyachangia kwenye hizi cup zingine, na bado ana assist za kutosha, mfano Faisal 7, Aziz 8. Kwa hiyo kwa wachezaji wa namna hiyo unahitaji zaidi kwenye maeneo ya mwisho wamalizie kazi za wenzao, na mchezo wa fainali hakuna namna ambavyo unaweza kuondoka na taji kama ufungi goli. Kama mjafungana maana yake inabidi mwende kwenye mikwaju ya penalty, lakini goli ni kitu muhimu sana, kitu ambacho kinaweza kaamua mchezo ndani ya dakika 90. Kwa hiyo waende kwa lengo ya kuzisaidia club zao, lakini bado ndio wachezaji ambao wanategemewa zaidi kuamua matokeo kwa ajili wamefanya hivyo kwa muda mrefu sana kwenye huu msimu ambao unaenda kutamatika leo.
Shukrani sana.
Shukrani nawe.